Sisi wa Kenya kawaida, sisi wa Kenya kawaida ndo tunatibiwa hapa Mama Lucy, Mbagathi na kwingineko.
Mimi naweza tamani waingie hiyo Mama Lucy wapate venye inakaa.
So there is no way mbunge kama mtu kama Moses Kuria atatuambia SHA inafanya kazi na yeye atumii hiyo SHA. Waache kutupima akili. There is no way hawa mbunge ndo wanatengeneza sheria kule na watuambia cost of living imeenda chini. Sisi wa Kenya ndo tuna feel wao wamezoea kupewa ongo kila wakati.
Correct.
Wamezoea kupewa ongo juu za hizi hawasikii mfuko zao zikiwa na hewa.
Mwambie. Chapie. Tunadanganywa hata Adani haijaenda pahali.
So Ruto, acha kutenga mpaka kwa maisha ya wananchi. Acha kucheza na maisha ya wananchi.
Ruto lies. Ruto lies.
Thank you.
All the time.
Swali.
Ruto is a lie.
Uliza aje?
All the time.
Leo tumeona kwa parliament wanasema wale wakulima walipewa ile fertilizer ngushi walikuwa compensated, lakini bado wakulima bado wanasema hawajakuwa compensated. Je, kama Mkenya unaona aje hiyo maneno?
Uongo bana.
Sasa ile kitu nataka kusema hivi. Wakenya mnafaa mkuwe mshazoea Ruto. Ruto akisema amelipa mtu, mjue huyo ni uongo tu.
Uongo bana.
Juu saa hizi tungekuwa tumeona wakulima wawili ama watatu wenye wali complain wameletwa kwa kamera wakisema wamekuwa compensated. Mithika Linturi alitolewa kwa agriculture. Tushisikia akiongea tena?
Hakuna.
Juu yeye mwenyewe alisema, akasema Ruto ni mtu wa kuforce vitu. Mithika Linturi alisukuma mpaka kwa kona ndo aseme fertilizer ilikuwa ya kweli.
Mudingo.
Na sisi tuliona ilikuwa mawe.
Ruto ni mudingo.
So kama mbunge na wanasema wakulima wamelipwa, hiyo ni uongo tu. Ndio hao wabunge wameanza kukopi kutoka Ruto. Alafu kile kitu kingine nataka kuonya mapasta, nataka kuwaambia hivi. Wabunge wameingililia Biblia sana. Kila wakati mbunge akiongea na quote from Bible. Saa hizi mdepend mweke defense kwa kitabu yenyu ama wabunge ama mtafute kitabu ingine. Jua hii ikiingiliwa na wabunge, Biblia itabadilishwa.
Waambie.
Asanteni.
Chapie.
Swali ya mwisho.
Wachapie.
Yeah.
Na Ruto alisema juzi, alisema kanisani wataendelea na kutoa. Hakuna mtu atawasimamisha kutoa. Maoni yako ni gani?
Atoe Anglican, si Catholic.
Maoni yako ni kama nini?
Waambie hata mimi mtu wa independent simtaki.
Sasa mambo ya kutoa, mimi nataka kusema hivi.
Idi simtaki.
Ruto analipa pesa ngapi?
1 point something million.
Swali on top of it. Na bado bado ndiye alisema, alikuja na ile proposal ya kusema anaenda kuleta sheria ya kusema ya kutengeneza vile watakuwa wanatoa rambi kanisani. Ama kutoa rambi kanisani kabisa. Lakini bado juzi alisema wataendelea na kutoa.
Sasa nataka kusema hivi.
Ruto ajuangi Kenya anaongea.
Ruto, kitu ya kwanza yenye mnafaa muelewe, Ruto ni master of double speak. Ruto anaweza kuambia hivi lakini amaanishi hivi.
Kesho anaongea hivi.
Alafu tukienda bottom line, Ruto analipwa pesa ngapi? Ruto kama ni pesa mingi analipwa ni 1.5. 2 point hiyo atatoa wapi?
1.5.
Hapa hii kanisa ya Soweto alitoa pesa ngapi? 2.6. So ni kumaanisha mshahara yake ameipitisha mara ngapi? Karibu double. Ni biashara gani Ruto anaweza fanya yenye inatoa faida ya milioni milioni? Juu Saturday alikuwa, wakati alikuwa Embu alitoa pesa, akakuja hapa hiyo Sunday anatoa pesa, bado kwingine ametoa pesa. Kwani huyu mtu atatoa kama aibi zile pesa zetu anazitoa wapi? Mimi nataka kuambia hivi, nyinyi kama ataendelea kutoa sadaka kwa kanisa, ni au mapasta, mabishop na nini wa consider sisi wa Kenya. Juu ile pesa wanapewa ni pesa ya wizi. Na ni ukweli, hiyo iko kwa public domain. Juu sasa hata kama kuna biashara zinatoshana aje, sidhani kama unaweza toa milioni 3 hapa, milioni 4 hapa, kila saa unatoa, hata within the week bado unatoa. Sisi wa Kenya si wajinga. Hizo pesa peleka refugee camp. Hizo pesa peleka children's home. Kuna watu Mbagathi hawajalipa bill zao. Kuna watu wamefungiwa Kenyatta. Kuna watu wako hapa Mama Lucy bado hawa watu hawajalipa nini zao. Ruto, kama unataka kusaidia watu, anza Mama Lucy, anza Kenyatta na kwingineko.
Help the poor.
Asante.
Not the rich.
Asante. Sasa.
The rich wa.